Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Ukamfika katika mji wa Makao, katika kijiji cha Makao, jinsi alivyokuwa amejipatia utawala. Ni baada ya siku moja Himbwa alipokuwa amewatandika wanamgambo ambao walikuwa wameenda kufanya fujo sokoni kwa kina mama ambao walikuwa wanafanya mauzo katika soko hilo akidai ushuru. Himbwa akakota kilungu cha mgambo ambaye alikuwa yuko hoi kalala kwenye miguu yake. Mgambo alipotaka kuleta fujo kwenye biashara hiyo aliwapa kichapo. Mgambo alichapika zaidi alipokuwa amekamata vilungu vile. Watu wakajaa kuja kushuhudia mgambo na jinsi alivyokuwa anachapika kwa mtu huyo ambaye watu wengi walimuita bubu. Kama mnavyojua kuna hatari kubwa kupambana na kipigo kutoka kwa mtu ambaye hamuelewani lugha. Mgambo walikutana na mtu ambaye masikio yake hayasikii zile tusamehe haturudi tena. Siku ikawa ni mbaya sana kwa walipigwa vilungu mpaka wakashindwa kunyanyuka. Himbwa alijua amefanya kosa, hivyo alikimbia kwenda kujificha. Watu ambao walifurahishwa kile kama kifanywa walimficha. Askari polisi walikuja baadaye kumtafuta lakini hawakumpata. Walitoa vitisho lakini hapakuwa mahala pake. Basi shughuli ikawa hiyo, mgambo akawa akija kudai pesa, Himbwa alikuwa analetwa. Mgambo wanatimka mbio. Baada ya muda mgambo akaacha kabisa kwenda Makao kufanya uonevu wao. Sasa Himbwa akaanza maisha rasmi ndani ya Makao. Akawa sehemu ya jamii hiyo ambayo kiukweli kabisa ilitengwa kwa kuonekanika ni watu wa hali ya chini sana kwenye nchi. Oba alikuwa kitona kupumzika kidogo, kisha akaendelea kumsimulia Dulango habari za baba wa TXO mzee Himbwa Texiera Kuku. Basi tuendelee hapo msikilizaji, simulizi yetu inaitwa Watatu wa Mwisho, mtunzi akiwa ni George Daktani SR, msimuliaji wako nikiwa ni mimi hapa Director Owen kutokea Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata yote msimu wa pili mpaka mwisho ndani ya SMX Hub. Na kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMX Hub, tucheke kupitia 0677 062 012. Tuendelee na burudani ya simulizi yetu nzuri Watatu wa Mwisho. Kiongozi wa Makao kwa kipindi hicho alikuwa ni Idrisa Tegereku. Alimpenda sana Himbwa. Alimpa sehemu ya kuishi na baada ya miaka miwili akampa binti yake mkubwa anaitwa Mariam. Himbwa akamuoa Mariam kwa ndoa ya Kiislamu baada ya kubadilisha dini na kuitwa Wanjiku. Ndoa ikapata mtoto wa kwanza akaitwa Gerard, na alipopata mtoto wa pili wa kike wakamuita Diana. Maisha yalikuwa magumu sana ndani ya Makao, hivyo Himbwa alitafuta namna ya kupunguza makali ya maisha. Alijua fika ndani ya jiji la Zuri lazima kutakuwa kuna sehemu wanahitaji wapiganaji. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu akakutana na kijana mmoja mjanja mjanja anaitwa Kelvin Mbena. Kijana huyo akampeleka Octagon, akamuuza kwa matajiri waliokuwa wanamiliki wapiganaji ndani ya ukumbi huo. Alimuuza kwa bei ya hasara tu kwa sababu yeye alikuwa amemuokota tu huko nje wakati mtu huyo akiwa anahangaika kutafuta ulingo wa kupigana. Himbwa akaanza kupanda ulingoni kupigana kwenye mapambano yenye hadhi ya utangulizi. Uwezo wake kuwashangaza watu wengi sana. Alikuwa akimaliza mchezo kwenye raundi ya kwanza tu. Thamani yake ikaanza kupanda siku hadi siku. Himbwa akawa ameanza kuwa miongoni mwa wapiganaji wanaoogopwa ndani ya ulingo huo. Kelvin Mbena akajutia sana kumuuza mpiganaji kwa bei ya hasara. Aliuza kilo 5 ya dhahabu kwa bei ya kilo 5 ya unga wa mahindi. Baada ya miaka miwili ya kupigana ndani ya ulingo wa Octagon, Himbwa akawa mpiganaji wa gharama kubwa zaidi ndani ya ulingo huo. Cha kushangaza, maisha yake hayakuwa mazuri sana. Pesa zote zilikuwa zinaenda kwa tajiri ambaye alikuwa anamdanganya kwamba anamtunzia pesa kwenye akaunti, zikifika nyingi atampatia ahamie ndani ya jiji la Zulu. Kevin Mbena akaendelea kuumia tu kuona watu wakiwa na chuma utajiri kupitia nguvu za mtu huyo, halafu yeye hapati chochote kile, wala hata mpiganaji hapati chochote kile. Akafanya mpango siku moja kama amepata nafasi ya kuzungumza na Himbwa. Kwa sababu Himbwa alishakuwa Mswahili kabisa. Kevin Mbena akampa taarifa Himbwa kiasi kikubwa cha pesa ambacho analipwa kwa kila pambano. Himbwa alishangaa sana kuona alikuwa anapata 10% tu ya pesa yote ambayo alikuwa akishinda. Basi Kevin Mbena akamshawishi Himbwa avunje mkataba na watu wao ili aje upande wake yeye, watagawana pesa hiyo katika uwiano ulio sawa. Himbwa hakuragaika na maneno ya mtu huyo, ila alimwambia kwamba ataenda kuidai haki yake. Alikaa kimya mpaka siku ya pambano. Siku ya pambano ilipofika akagomea kwenda huko na kuwataka wampe pesa yake yote kwanza, huku akiomba kukabidhiwa akaunti ambayo bosi wake alimwambia kwamba ina pesa zake. Bosi akatuma pesa zikaenda mpaka Makao. Siku hiyo Himbwa akamkabidhi mkewe kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho wote wawili hawajawahi kukishika hapo kabla. Baada ya hapo sasa ndipo akafuata TXO. Rafiki yake wa karibu sana na Himbwa aliitwa Posta. Posta akamchukua mtoto wa Himbwa wa kiume na kuanza kumfundisha kupigana.
Poscha ni mwalimu mzuri zaidi wa mapigano anayefahamika kuwahi kuishi hapa nchini. Akampika kijana huyo akaiva kweli kweli. Miaka haisimami kama mshale wa saa. Miaka 10 ikawa imepita na Texio akasimuliwa kila kitu. Akabeba msalaba huo kwa nguvu zote. Kwa kushirikiana na Poscha wakaua watu wote ambao walikuwa wamehusika kwenye kifo cha baba yake. Alikuwa anapotea mtu mmoja mmoja na mwisho wote walienda kaburini. Hili ni uhakika nalo kabisa, alikuwa amelifanya mwenye huyo hapa kijana. Poscha hana jina halisi. Na kwa nini huyu kijana hajawahi kuhisiwa na polisi kufanya mauaji na wakati umesema kwamba alihusika kufanya hivyo na una uhakika? Jina halisi la Poscha halijulikani kwa kweli. Miaka nenda miaka rudi, mwalimu huyo amekuwa akijulikana kwa kazi yake nzuri sana anayoifanya. Texo anavyokuwa anaenda kufanya mauaji, inasemekana kuna vitu anakuwa anapaka usoni. Kama ndiye mbaya wake uweze kabisa kumtambua hata kama utamuona kwa macho hivi hivi. Ukiwa unakaribia kukata roho ndo sura yake inaonekana. Oba aliongea kitu ambacho kilimfanya Dulango akamate breki za gari ghafla. Nani kakwambia hicho kitu? Amia yote ni simuliwa nilipokuwa nimeenda huko makao. Hivyo yote ninayokuambia hapa ni ya kweli kabisa. Mbona kama umetuma kunitisha? Kuna msaada nitapata kweli? Sio msaada, sema kazi tunaenda kuifanya pamoja. Mimi nafanya hii kazi kwa sababu ya pesa tu. Ila kama usingelikuwa na mzigo wa maana basi kwenye hii kesi nisingesogea kabisa. Halafu ukienda kumtafuta mtu mwingine usimwambie kabisa kwamba tunaenda kumua Texio, hatakubali. Wewe ukienda mwambie tu kwamba kuna kazi kubwa basi. Hakuna haja ya kumuonesha picha wala hata kumtajia hilo jina. Oba alikuwa anaongea maneno hayo akiwa hana chembe ya utani. Dulango alikuwa anazidi kuwa na hasira na huyo mtu anaitwa Texio. Watu walivyokuwa wanamuelezea mtu huyo alikuwa anaona kabisa ni kama alikuwa anamdharau yeye. Safari ya kwenda Dalazuri kutoka kijijini iliendelea. Kichwani mwa Dulango alikuwa anapiga hesabu ni nani amuongeze kwenye orodha ili wakafanikisha jambo hilo. Tutoke hapo msikilizaji, twende ndani ya block 49 Maziro Street. Gari ya Macmillan Connect ilikuwa inaendeshwa taratibu na mtaalamu huyo kuingia kwenye mtaa huo. Usiku ulikuwa karibu kuondoka na kuliacha jiji la Dazuli. Mapambazuko yalikuwa hapo karibu sana. Usiku mzima kwa Macmillan Connect ulikuwa ni wa heka heka nyingi mno. Aliingia na gari yake mpaka eneo la chini la ghorofa la Marina. Takaragawa na Tsmago walikuwa wapo kumpokea mzee wao. Nyuma kuna mtu, mtoeni mkamhifadhi sehemu kwenye chumba cha mahojiano. Yeye na wenzake wawili walikuwa wamefika nyumbani kwangu. Wameua mlinzi mmoja, mwingine amemjeruhi. Atakapokuwa amerejea kwenye fahamu zake, utamuuliza ni nani alikuwa amemtuma aje dhidi yangu. Hawa sio wanted. Hivyo kuna mtu mwingine ambaye amejitokeza anaitaka roho yangu. Mark Milani Cornet alimwambia Takaragawa. Kijana alishangaa kusikia baba alikuwa amevamiwa na wala hata kutoa taarifa kuomba msaada. Walifungua milango miwili ya nyuma ya gari wakamkuta mtu akiwa amepoteza fahamu. Mark Milani Cornet akanyoka na njia na kaingia zake ndani. Hakuna ambaye alikuwa amelala muda huo. Shughuli zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Kila mmoja alikuwa anacheza pati yake kwa usahihi kabisa. Upelelezi ulikuwa unaendelea chini ya uongozi wa Mageu. Leo alikuwa kwenye upelelezi wa tukio la kifo cha mmiliki wa migahawa ya Biado. Mageu aligundua kulikuwa kuna mfanyakazi wa hoteli aliyekuwa anahisi Kasiana Daniel. Alikuwa akifanya mawasiliano moja kwa moja na mtu kivuli kutoka nje ya hoteli hiyo. Mfanyakazi huyo alikuwa anatoa taarifa zote kwa njia ya ujumbe wa maandishi. Baada ya kushiriki wake kwenye mauaji hayo, walimzimia simu na hawakupatikana tena, huku malipo aliyokuwa ameahidi watampatia hawakumlipa hata shilingi 100. Mageu akaendelea kufichua maovu ya watu waliokuwa wamehusika kwenye mpango wa kuwaua wale watu 7. Ilikuwa ni kazi nzuri ambayo ilihitajika kwa ajili ya msaada wa lolote litakalokuwa limetokea huko mbeleni. Nimempata mhusika mkuu wa mauaji haya na bado anaongoza vijana wake kunitafuta mimi pamoja na wale vijana wawili. Ni mtu hatari sana. Nimewahi kukutana naye mara moja kwenye maisha yangu. Na kwenye mara moja aliniachia kovu ile hapa. Makimikocha kama onyesha watoto wake kovu ambalo lilikuwa liko kisogoni. Wote walishangaa. Hawakuwahi kujua kama mzee wao alikuwa na kovu eneo hilo. Mara nyingi alipokuwa anataka kufikiria kitu, alikuwa anajikuna eneo hilo. Macmillan Cornet alichukua ubao wake wa kucholea, akakamata kalamu yake na kuanza kuichora sura ya Boni Tegeze Dulango. Alianza kufanya uchawi huo wa kutumia kalamu ya risasi. Baada ya dakika 40, sura ya Boni Tegeze Dulango ilikuwa ipo kwenye karatasi nyeupe kwa mchoro wa kalamu ya risasi. Macmillan Cornet alikuwa ni mbaya kwenye kuchora. Alichora picha mtu huyo akiwa na pini wanayoiacha mdomoni anapokuwa amefanikiwa kufanya mauaji. Kila mmoja alitazama picha hiyo kwa umakini sana. Kwa sura tu ilionyesha wazi mtu huyo alikuwa ni kiumbe cha hatari sana. Huyu ndio Boni Tegeze Dulango ambaye ndugu yetu Dennis Viduka alituambia ni kiumbe hatari sana ambaye anaishi kwa kumwaga damu za binadamu wenzake.
na kujipatia mamilioni ya pesa. Nimewahi kukutana naye huyu mtu miaka mingi iliyopita. Ulikuwa ni wakati ambao alikuwa ametoroka kwenye kambi yake ya jeshi na sasa hivi alikuwa anaanza kuishi maisha ya uraiani. Miaka mingi kidogo hapo nyuma, mama mmoja alikuwa amefika ofisini kwangu na kuniambia alikuwa anahitaji kusoma vitabu vingi sana ili kupunguza mawazo. Nilimuuliza nini ambacho kinamsumbua, akaniambia mtoto wake alikuwa kwenye kazi ngumu ya kumtafuta komando ambaye alikuwa ameasi jeshini. Nilimchagulia vitabu na kumpatia mawasiliano yangu ambayo anaweza kuniomba msaada wa aina yoyote ile kwa wakati wote ule. Alifurahi sana na kuondoka. Huo ukawa ni mwanzo wa safari yangu ya kukutana na hii kiumbe. Baada ya siku mbili, mama yule akanipigia simu na kuniunganisha na mwanae. Kijana yake alisimulia mpango kumwekea mtego jambazi huyo. Nilizungumza naye na mwisho tukawa tulipata wazo ambalo limenyoka kabisa. Bonitegeze Dulango ni mtumiaji mkubwa wa chocolate aina ya Dairy Milk. Siku yake huwaga ikamiliki bila kula kitu kama hicho. Kwenye kitongoji cha Dualipoz kulikuwa kuna duka moja pekee ambalo alikuwa anaingia na kununua. Kilichofanyika ni kumzuia mwenye duka hilo kufungua kama kawaida. Alifika dukani hapo majira ya saa 3 usiku na akakuta wamefunga. Akajaribu kuulizia kwa wenyeji ni wapi ambako kutakuwa na duka kama hilo ili anunue hitaji lake. Walimwambia kwamba duka lilikuwa liko mpakani, kama anaweza kufika ndo duka la mwisho zaidi kufungwa kwenye eneo hilo. Aliondoka na pikipiki lake na sasa akawa anaelekea kwenye mtego. Makomando 6 na mimi tulikuwa tuko tunamfuatilia kwa ukaribu sana. Alifika kwenye duka hilo la mpakani, vijana wawili mapacha walikuwa wakiuza duka hilo. Mmoja anaitwa Moss na mwingine alikuwa anaitwa Temba. Walikuwa wenye umri wao miaka kama 17 hivi, watu hao wenye bahati ya kuzaliwa siku moja. Aliingia kwenye duka hilo na kuwakuta vijana hao. Walimsalimia kwa uoga baada ya kuona mtu huyo alikuwa amejifunika na hudi kuficha sura yake kiasi. Alipokuwa ametoa pesa kama ametaka boksi la chocolate hizo, walitumia dakika 5 kumpatia. Alipotoka nje pikipiki lake kuliona. Hapo ndipo nilipokuwa nimeanza kushuhudia uharaka wa akili ya mtu huyo. Alitupa boksi hilo kisha kama ametimua mbio kuingia mtaani. Mtaa wote wa mpakani ulikuwa uko kimya sana. Watu walishapewa taarifa saa 4 inatakiwa kuwakuta wakiwa huko ndani. Hakufika mbali, makomando wawili wakamkutana naye. Alianza kupigana nao. Aliwakalisha mapema sana, akasonga mbele kwa kasi. Makomando watatu wakamzuia kwenye barabara kubwa. Nao aliwapiga ndani ya dakika 5 tu. Shida ya kutaka kumkamata akiwa mzima ndio ilikuwa imewagharimu. Kijana yule mama akawa ni wa mwisho. Alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana wa kupigana, lakini kwa hiki kiumbe uwezo wake uligonga mwamba. Alipigwa mbele ya macho yangu. Baada ya hapo nikamwona akirudi kwa kasi dukani. Nikamfuata na kutangulia kufika dukani mimi. Hakunijua kama ambavyo mimi sikumjua, na nilishaingiwa na hofu juu ya uwezo wake. Alinitoa dukani kwa vitisho kwa ananipiga vibao viwili vikali sana. Aliwatoa vijana wawili mapacha na kuwatishia kwamba wamwambie ni nani ambaye anahusika na hicho kilichotokea. Nilikataa unyonge baada ya kuona ameanza kuwapiga, nikaingilia jambo hilo. Vijana wakakimbia na mimi nikawa nimebaki na pambana na huyo mwanaume. Nilikuwa bado ni kijana mbichi wakati huo. Alichonizidi kwa asilimia kubwa ilikuwa ni nguvu tu, ila kasi tulienda sawa. Tulichapana kwa zaidi ya dakika 30 na kila mmoja alikuwa ulimi nje. Aliniambia hajawahi kukutana na mtu ana roho ngumu kama yangu. Sikuzipokea hizo sifa zake. Tukaendelea kuchapa mkono, akinishambulia kwa ngumi zake zenye kasi kubwa na mateke yake ambayo alikuwa anapiga sana kwenye sehemu hatari. Kwenye pilika pilika hizo nilimnasa kwenye mikono yangu na kumpiga kabali. Nikamkaba na kumbana mwili vizuri sana. Kumbe alikuwa anahangaika kutoa zipu kwenye huda alikuwa amevaa. Kisha alivunja zipu hiyo akampeleka mkono kwenye kisogo changu kama mtu ambaye alikuwa anatafuta kitu hivi. Alipokuwa ameipata tu sehemu hiyo, alinichana na hiyo zipu. Nilihisi maumivu makali na mwili ulikuwa unasisimka vibaya sana kila nilipojitikisa. Nikashindwa kuendelea kumkaba. Alinitoa mikononi na kukimbia akiniacha hapo chini natokwa na damu. Nadhani kwenye akili yake alikuwa anajua kwamba ameshamaliza kazi. Baada ya dakika 5 sikuwa na uwezo wa kusimama tena. Na sikumbuki chochote kilichoendelea baada ya pale mpaka siku 2 mbele nilipokuja kuzinduka na kuambiwa niliokotwa mpakani nikiwa na jeraha kubwa sana kwenye eneo hili. Nashukuru Mungu kubaki hai. Mlikuwa bado wadogo sana na jukumu la kuwalea sikutaka kumwachia mtu yote yule. Nilipokuwa nimeruhusiwa kutoka hospitali, jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni kurudi mpakani. Nilikuta duka la wale watoto lilikuwa limefungwa. Nilipokuwa nimeuliza nikaambiwa vijana hao mapacha hapo tena duniani. Walishambuliwa kwa risasi majira ya alfajiri walipokuwa wameenda dukani. Nilijua fika alikuwa amewashambulia. Ajabu ni kuwa sura yake nilikuwa siikumbuki kabisa. Nilishindwa kabisa kuikumbuka sura ya mtu huyu, hivyo nikashindwa kumtafuta. Sidhani hata kama naye pia ananikumbuka, nahisi kabisa wote tulikuwa tumepoteza kumbukumbu za kila mmoja baada ya usiku ule.
Milima waga ikutane, si binadamu tumekutana tena kwenye hili. Makimilani Koneti alimaliza kuwasimulia vijana wake kisa hicho ambacho alikidonoa donoa sana. Wakaendelea kukaa kimya kumsikiliza. Tunatakiwa kujipanga ipasavyo ili kuweza kumkabili kiumbe kama huyo. Hivi sasa atakuwa na kundi la watu wanaosaidiana kuweza kufanya wanayofanya. Kama timu moja tunatakiwa kuweza kuunganisha nguvu zetu kwenda dhidi yake huyu mtu. Mageu, hili jina nalikabidhi mikononi mwako. Fanya kama unavyofanyaga siku zote. Makimilani Koneti alikuwa amekabidhi jina la Boni Tegeze Dulango mikononi mwa Mageu. Alimtaka kijana huyo kuja na taarifa iliyo kamili inayomhusu Sidio kila huyo anayeitisha kweli kweli. Mageu aliyekubali majukumu na kuahidi kuja na taarifa zitakazokuwa na mwanga wa kuongoza kwenye kazi hiyo. Takaragawa alipewa kazi ya kumpeleza kijana aliyeitwa Alfajili hiyo mpaka aseme ni nani alikuwa amemtuma kwenda kumshambulia Makimilani Koneti. Umeona bana. Tukitoka hapo msikilizaji, tunakutana na sauti ya kelele. Ah! Sauti ya mtu ilisikika kutoka chumba cha mateso. Mwili wa mtu ulikuwa unapitia maumivu makali sana na kumfanya mtu mzima kuangua kilio kama cha mtoto. Takaragawa alikuwa amepewa kazi ya kumpa mateso mtu alishamng'oa kucha tatu kwenye miguu yake. Alikuwa anamng'oa kucha bila kumchoma sindano ya ganzi. Maumivu aliyokuwa anapitia kijana huyo yalikuwa ni makali sana. Mwisho alikubali kusema. Makimilani Koneti akaitwa ili kumsikiliza. Mtu aliyekuja kutupa kazi ya kukua anaitwa Skibi. Ni mtu mzima, ana kichwa kimechongoka hivi na ndevu chafu chafu sana. Alizungumza na kiongozi wetu kisha sisi tukawa tumepewa tenda tu. Na hii wala sio mara ya kwanza kwa sisi kumfanyia kazi. Kijana alitapika siri baada ya maumivu ya kungolewa kucha kumzidia. Kuna mateso binadamu ukipitia unashindwa kuzuia ulimi wako kutokusema. Ulimi wenyewe unajikuta tu kunafunguka na kusema kila lililo moyoni mwako. Kiongozi wako anaitwa nani? Kiongozi wangu anaitwa Mugambwa Shaibu. Ni mmiliki wa kampuni ya Shaisop na hilo ndio jina lake. Jambazi huyo alionyesha kuchanganyikiwa. Maumivu yaliyo kwenye mguu wake yaliupa shida mpaka ubongo wake. Yaani yule ndo anaongoza nyie na bunduki zenu vile. Anawapa kitu gani mpaka mmekubali kwa chini yake? Yeye ni mtu mwenye pesa, hivyo sioni ajabu ya kutuongoza makapuku kama sisi, lakini pia anafanya biashara ya silaha kupitia biashara yake hiyo ya sabuni. Hata pesa yake nyingi inatoka kwenye kuuza silaha. Anazipata wapi hizo? Nani ambaye anamletea? Sijui anakozipata wala mtu anayemletea simjui. Silaha anamuuzia nani kwa hapa nchini kwetu? Wanunuzi wengi ni watu wa kawaida tu. Silaha wanawapa walinzi wao ili kuwalinda. Ila yapo na makundi ambayo ananunua. Hilo sijawahi kujua kama ni ndani au ni nje ya nchi. Unaweza kutupeleka kunakofanyika hiyo biashara? Ni pale pale kwenye kiwanda chake, ila ni upande wa maghala kule makubwa ya kuhifadhia bidhaa. Silaha zinafichwa ndani ya maghala hayo ambayo hayatumiki kwa muda mrefu. Ulinzi ni mkali sana, hasa wakiona sura ngeni. Unaweza kukamatwa na kupigwa mpaka useme nani amekutuma. Ukikataa kusema basi wanakuua na mwili wako huwezi kupatikana. Makimilani Koneti alikaa kimya kwa dakika nzima kisha akamtazama usoni Takaragawa. Nchi hii ni kama na jeshi la polisi. Hayo yote yanafanyika na jeshi la polisi lipo tu. Inawezekana vipi katikati ya jiji inafanyika biashara haramu ya kuuza silaha na jeshi la polisi linashindwa kudhibiti? Haya tuhusu, mfungie huyo alafu tena tukaone na huyo muuza silaha. Makimilani Koneti akamwambia Takaragawa kisha kama ametoka kwenye chumba hicho akitembea haraka haraka akaenda kugonga mlango kwenye chumba cha Dennis Viduka. Shikamoo. Dennis Viduka alimsalimia kwa anavaa shati. Makimilani Koneti hakuitikia salamu ile ila alimwambia tu kijana huyo amfuate. Dennis Viduka akafunga mlango kisha akamfuata kwa kumkimbilia. Takaragawa amefanya kazi yake. Yule jambazi amefunguka na kusema mtu aliyetoa kazi hiyo anaitwa Skibi. Je, unamfahamu Skibi? Na je, anaweza akawa anatokea kwenye kundi la Wantu? Makimilani Koneti alimuuliza Dennis Viduka huku akiwa anamtizama kwenye macho yake. Dennis Viduka alishapumzika kisha kama amenyoosha mikono na vidole vyake. Skibi ni mtu mkubwa ndani ya Wantu. Yeye ndio kiongozi wa wadukuzi ndani ya kundi hilo. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, anafanya kazi kubwa sana ndani ya kundi hilo. Mmoja kati ya nguzo muhimu kwa kundi la Wanti ni huyo mtu. Christopher Butler anahusika na nguvu. Yeye anahusika na mipango pamoja na usimamizi wa kile kinachofanywa na wadukuzi wote ndani ya kundi lao. Unamjua Skibi kwa sura? Hapana, simfahamu. Mimi sijawahi kukutana na kiongozi yeyote mkubwa wa Wanti. Nilikuwa nayasikia tu majina yao kama huyu Skibi ni mtu ambaye kila mtu anamfahamu ndani ya Wanti. Sawa. Unaweza kwenda kuendelea na kazi zako. Kwa kuwa umeshanithibitishia kwamba Skibi anatoka huko, basi hakuna kilichoharibika.
Makinikoneti akaongea huku akiwa anafungua drawer na kutoa funguo za gari lake. Alitoka na kwenda kuonana na Magio ambaye alikuwa amejifungia ndani ya chumba akitafuta taarifa zinazomhusu Boni Tegeze Lulango. Umefikia wapi? Makinikoneti akamuuliza swali huku akiwa anavaa koti la suti akionekanika bado na safari ya kuzunguka zunguka. Taarifa zake za namna jinsi alivyotoroka jeshini zipo tayari, ila matukio aliyokuwa ameyafanya huku mtaani ni mengi sana kiasi kwamba nitapita na yale ya muhimu tu. Sawa, natoka nje ya mji mara moja, nitakaporudi tutamaliza hili moja kwa moja. Sawa. Nikutakia safari njema. Makinikoneti kama ametoka kwa mwendo haraka, kuna mahali alikuwa anahitajika kufika siku hiyo. Twende upande wa Hemedi Saxena. Alishaanza kuingiwa na hofu juu ya mienendo ya mpenzi wake. Ni siku tatu alikuwa hajawasiliana na wala kuonana na mwanamke huyo kumtafuta. Sio ndani ya siku tatu tu hizo, bali wiki nzima hivi sasa mawasiliano yao yalikuwa ni ya kusuasua sana. Kutokana na hiyo, Hemedi Saxena aliona ni bora kwenda nyumbani kwa mpenzi wake ili wakayaongelee mapenzi yao. Kama mapenzi yameisha basi julikane mmoja kwamba mapenzi yameisha na wala wasizungushane tena. Majira saa 2 usiku Hamidi Saxena alikuwa amefika nje ya geti la nyumba ya mwanamke huyo. Palikuwa kimya kama ilivyo kwa kawaida eneo hilo. Alishuka kwenye gari na kufungua geti kama ameingia na gari lake. Alishuka kwenye gari na kurudi kufunga geti hilo. Akiwa anafunga geti, macho yake alimuona mwanaume mmoja ambaye alikuwa amevaa mavazi ya rangi nyeusi. Akiwa amesimama kwenye uzio wa nyumba zilizokuwa ziko upande wa pili wa barabara akimtizama. Alifunga geti kwa anajiuliza maswali, mtu huyo atakuwa anataka nini eti. Akili yake ilipata wazo la moja kwa moja, mtu huyo anaweza kuwa ni mwizi wa magari. Na hapo alipokuwa anavizia magari matatu ambayo yalikuwa yako ndani ya uzio wa nyumba hiyo. Alihakikisha ameshafunga gari lake kisha kama amesogea mlangoni ili kugonga kengele. Ghafla moyo wake ulipuka kwa mshtuko baada ya kusikia sauti nzito ya mwanaume ndani ya nyumba hiyo. Alikasirika sana na kugonga mlango kwa nguvu. Alikuwa na hasira baada ya kuhisi amefanya fumanizi. Fungua, fungua mara leo utanitambua mimi nani. Ibidi Saxena kaongea kwa fujo akifoka akigonga mlango kwa nguvu. Waliokuwa ndani walikaa kimya baada ya kusikia sauti hiyo. Hapo akazidi kumpandisha hasira kijana huyo. Akajua fika mpenzi wake atakuwa anahangaika kumficha mwanaume huyo. Alianza kupiga teke mlango akimuita mwanamke kwa sauti na kwa lugha chafu za matusi. Hasira za kutowasiliana kwa siku tatu zikiambatana kumkuta mwanaume ndani ya nyumba ya mpenzi wake. Fungua! Nimesema fungua! Unaniweka na mawazo, kumbe umeanza kuingiza wanaume ndani, si ndio? Fungua mkese wewe. Na Hemedi Saxena alikuwa anataka kuendelea kuongea lakini alibaki ameganda baada ya mlango kufunguliwa na aliyekuwa amesimama mbele yake alikuwa ni TXO. Alimfahamu mtu huyo kwa sababu hata yeye alikuwa anaupenda sana mchezo wa pool table. Hivyo kumfahamu TXO alikuwa jambo la kuuliza maswali. TXO alimtizama akiwa serious sana. Hemedi Saxena alibaki kimya, amekosa kusema. Karibu ndani. TXO alimwambia kijana huyo huku akiwa anampisha. Hemedi Saxena alifikiria mara mbili mbili lakini mwisho aliona bora kuingia tu, akajikaza. Maneno yote yalimuisha alipokuwa ameingia ndani na kuona vitu vilivyokuwa sakafuni, mwili wake ulisisimka sana. Hakutarajia kukuta vitu hivyo vilikuwa viko hapo. Haya, kaa chini uniambie vizuri, unapata wapi nguvu ya kumuita mkese mwanamke wako? TXO alimwambia kijana huyo huku akiwa anampiga piga begani. Hemedi Saxena alikuwa kama amepotea hivi. Alikuwa mgeni kwenye nyumba ambayo alishaizoea. Sakafuni kulikuwa kuna bunduki ya mdungwaji na lenzi zake pia. Kwa hiyo wewe hapo kinywa chako unachokitumia kumwambia mwanamke wako kwamba unampenda ndio hicho hicho unakitumia kumtusi mwanamke. TXO aliongea kwa anabadilisha magazine ya risasi kwenye bastola ambayo ilikuwa mkononi mwake. Hemedi Saxena tumbo lilimunguruma kwa hofu. Mdomo ulikuwa ni mzito sana kujibu chochote kile. Oxy Baduzi aliendelea kuwa busy mbele ya kompyuta yake. Nimekosa, naomba unisamehe kaka. Mimi na mpenzi wako tunapambana na watu tusiowajua. Wao wanataka maisha yetu. Hawataki kuona tukiendelea kuwa hai. Hivyo maisha yetu yapo kwenye hatari kubwa sana. Na sisi hatuwezi kubali mtu akatishe maisha yetu huku tukiwa tunamwangalia tu. Tunapambana ili kubaki hai. Ni haki yetu kuendelea kuishi. Ni hatari kwa kama tunaendelea kuwa karibu na Oxy kwa sababu inaweza kuwaletea matatizo. Umeona kwenye vifo vya watu 7 walioko pamoja na sisi kwenye ile makara ya watu wenye ushawishi mkubwa sana nchini. Kuna watu wawili wa karibu ambao wamekufa pamoja nao. Hivyo kama upo tayari kufa pamoja na huyu mwanamke basi unaweza kuwa karibu naye. Ila kama unaogopa kifo, unaweza kuwa kando mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa. TXO alimwambia Hemedi Saxena ambaye alizidi kushangazwa na aliyokuwa ameyakuta kule ndani. Oxy Baduzi hakuongea chochote kile zaidi ya kuendelea na kazi yake kwenye kompyuta. Naomba niende, tarudi wakati mwingine. Hemedi Saxena kama ameongea kwa ananyanyuka alipokuwa amekaa na kuendea mlango. TXO alipokuwa amekaa mwili ukamsisimuka kweli. Aligeuka na kumwangalia Hemedi Saxena ambaye alikuwa anashika kitasa cha mlango. Stop.
Aliongea kwa sauti kubwa lakini alikuwa amechelewa. Himidi Saxena alifungua mdomo kidogo na hapo ilipenya risasi nzito ya mdunguaji ikavunja mfupa mkubwa wa mkono wa kushoto. Ah! Himidi Saxena alipiga kelele baada ya kuona namna jinsi mfupa ulivyokuwa umetokeza nje huku damu zikitiririka kwenye jeraha hilo. Texo alikuwa ameshamfikia na kumvuta yeye huku akiwa anausukuma mlango kwa teke na kumnyanyua na kumtupa kwenye sofa. Oxbaduza alikimbilia kwenye chumba kilichokuwa na TV inayoonyesha kupitia kamera za ulinzi zilizokuwa ziko nje ya nyumba. Kwenye runinga hiyo alionekanika mtu ambaye alikuwa ameficha sura yake kwa kuvaa boshori ambayo ilikuwa imetobolewa kwa milango ya fahamu tu. Alisogea mpaka mlangoni na kuweka karatasi nyeupe ambayo ilikuwa iko mkononi mwake. Kisha akaonekanika akiondoka eneo hilo kabisa na uzio wa senyenje. Ilionekanika gari la rangi nyeusi likisimama na kumchukua kisha likaondoka kwa kasi kweli kweli. Oxbaduzi alitoka kwenye chumba hicho na kwenda mpaka mlangoni. Hakufungua mlango, alitumia lula kuvuta karatasi hiyo. Ilikuwa ni karatasi nyeupe yenye picha ya sura ya mtu. Oxbaduzi aligeuza shingo yake kumtazama Texo ambaye alikuwa anahangaika na Himidi Saxena. Alipoulizwa vipi, alitikisa kichwa kuonesha kusikitika na kile alichokuwa amekishika mkononi mwake. Tukitoka hapo tuende upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Christopher Butila alikuwa amekaa juu kabisa ya ghorofa akivuta sigara taratibu. Wakati huo alikuwa anajiuliza kwa nini imekuwa ngumu kwao kuua watu watatu tu. Watu saba mwanzo waliuliwa ndani ya muda mfupi, ila watu watatu waliobaki ilionekanika kuwa ni kama mlima mrefu ambao hawajui waanzie wapi kuupanda. Kwa miezi miwili sasa walikuwa wanazunguka zunguka tu huo mlima bila hata kupiga hatua moja kwenda juu. Hii ilikuwa sio kawaida kwa kundi la wafu 49. Christopher Butila alikuwa ameanza kuhisi kulikuwa kuna mkono wa mtu hapo, na mawazo yake yalikuwa yanaenda sana kwa mzee Bogozo ambaye alikuwa anamjua Mark Connect, ila hakuwa anataka kusema mtu huyo yupo namna gani. Alihisi mzee huyo amekuwa akivujisha mipango yao kwa Mark Connect, na ndio maana wa mwandishi huyo haonekaniki popote pale ndani ya jina la Zulu. Lazima atakuwa ni yeye. Sasa nitakwenda kumuona kwa mara ya mwisho. Kama atashindwa kuniambia ukweli kuhusu Mark Connect, basi nitampiga risasi. Anatakiwa kupungua yeye ili sisi kazi ikamilike. Hatuwezi kuendesha chombo ambacho mtu mwingine anakitoboa. Christopher Butila aliongea huku akiwa anamalizia kuvuta sigara yake. Alitupa chini kipande kilichobaki kisha akamkikanyaga. Alishuka ngazi haraka haraka kisha akaingia kwenye lifti ambayo ilimpeleka mpaka chini. Derona Kuso hakuwepo eneo hilo, alikuwa kwa pamoja na Gao kwenye mipango yao ya kumua Oxbaduzi. Walinzi wawili ambao jukumu lao ilikuwa ni kumlinda kiongozi huyo walijaribu kumfuata wakati akiwa anatoka. Aliwazuia na kuambia kwamba anataka kutoka peke yake. Dereva alikuwa amewasha gari, aliambiwa shuke. Gari alikuwa anataka kuendesha mwenyewe. Aliingia kwenye gari V8 rangi nyeusi na kuondoka eneo hilo la makao makuu ya kundi la Want. Aliendesha gari kwa kasi huku akiwa anamuwaza sana mzee Bogozo. Safari yake ilienda kuishia kwenye mtaa ambao duka la mzee Bogozo lilipatikana. Alipata wazo la kuegesha gari kwenye kituo cha kujaza mafuta kisha akatembea kwa miguu mpaka karibu na duka hilo. Mawazo yake yalikuwa sahihi kabisa, kwani alikuwa amesimama hatua 10 toka lilipokuwa duka hilo. Aliweza kumwona mzee Bogozo akiwa amekaa kibarazani mwa duka lake akiwa anazungumza na mtu. Macho ya Christopher Butila hayakuwa na nguvu ya kuweza kuona kwa umbali huo. Hivyo alitoa simu yake na kuwapiga picha watu hao. Kamera yenye uwezo mkubwa ilimpatia picha nzuri sana. Mzee Bogozo alikuwa amekaa kibarazani hapo na Mark Mirani Connect wakipata kikombe cha tangawizi. Christopher alipigwa na butwaa sana, mtu ambaye wao kama kundi wanamtafuta nafasi ya kumua. Mzee Bogozo alikuwa amekaa naye na kuzungumza pamoja. Lakini jambo jingine ambalo lilimshangaza sana ni namna jinsi ambavyo Mzee Bogozo alikuwa anafanana kiasi na Mark Mirani Connect. Kwenye picha hiyo aliyokuwa amepiga wakiwa hapo karibu, Mark alikuwa anafanana sana na mzee huyo. Wakati ndo huu na hili hapa nalifanya mwenyewe. Watakuja kuokota maiti yao. Christopher Butila aliongea mwenyewe mikononi mwao huku akikamata vizuri bastola yake na kufyatua risasi. Risasi ilikata upepo kwenda walipokaa Mark Mirani Connect na mzee Bogozo. Swali, je, risasi hiyo itampata nani kati ya wawili hao? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, tupo ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi yetu tamu Watatu wa Mwisho. Tukaendelea kukata mbuga na kuchanja mbuga ndani ya simulizi hii kupata kujua nini ambacho kiliwakuta katika harakati za kutaka kuwaua watatu wa mwisho. Tukitoka hapo twende masaa mawili nyuma, ilikuwa hivi msikilizaji. Mark Mirani Connect kwa kijana wake Mageo kwamba anakwenda mahali nje ya mji. So nakumbuka safari yake ilikuwa ni kwenda nje ya mji kama alivyoaga. Safari yake ilikuwa ni kwenda kuonana na mzee Bogozo baada ya kumjua mtu ambaye Alikuwa nyuma ya watu 7 waliokuwa hapo kwenye ile makala. Alikuja kuzungumza kitu na mzee huyo ambaye wanajuana kwa miaka mingi sana. Alifika dukani hapo na kama ilivyo kawaida mzee Bogozo anapomwona Mark Connect amefika dukani kwake, basi huaga anasimamisha huduma zote. Anatoa chupa zake mbili za tangawizi na uwaga wanakunywa huku akisimulia matukio ambayo yametokea kwenye kipindi ambacho hawakuonana. Unazikumbuka sheria ambazo nilikufundisha ukiwa bado kijana mdogo mdogo mdogo? Mzee Bogozo aliongea na Mark Connect huku akimiminia tangawizi kwenye kikombe chake. Nazikumbuka vizuri. Zimenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kunifikisha hapa nilipo. Nimeishi nikizifuata. Watu wengi wamekuwa wakiniona mfano wa kuigwa kwa sababu ya yale uliokuwa umeniambia miaka mingi iliyopita. Ni rahisi kuzaliwa mwanaume, ila sio rahisi sana kuishi kama mwanaume ambaye wanaume wengine watatamani kuwa kama ulivyo. Naelewa, na ndio maana waga siachi kukushukuru kwa sababu wakati ambao mimi nilikuwa naona niko sawa, ulitokea na kunikumbusha kwamba nimekuwa nikitoka nje ya misingi ya wanaume. Ni bahati iliyoje kuyasikia kwa masikio yangu kutoka kwa mtu mwenye akili nyingi kama wewe. Nimekuja nikuulize kitu kimoja. Kwa nini watu waga wanafanya mauaji? Nimeandika kwa muda mrefu sana toka nimejua kusoma mpaka sasa hivi. Nimekuwa nikisoma na kujifunza mambo mengi sana, ila sijawahi kuelewa kwa nini watu waga wanauana. Mark Connect kama ameongea akiwa serious na kumfanya mzee Bogozo kukatisha kicheko chake. Ilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limekuja katikati ya maongezi yao. Ilihitaji kufikiria zaidi kidogo ili kuweza kujua ni jibu gani kijana huyu alikuwa anapaswa kujibiwa. Umenijua kwa miaka mingi sana. Toka siku za mwisho za ujana wangu, siku za mwanzo wa uzee wangu, na hata hivi sasa nikiwa nimezeeka na kujichokea sana. Nilipokutana nawe kwa siku ya kwanza nilijiona mimi ni mimi ambaye sikuwahi kushika damu ya mtu yeyote yule. Wakati huo ambao nilikuwa ni kijana ambaye natabasamu hata wakati wa magumu yangu pia. Ila kuwa watu kwa mara ya kwanza kwenye maisha ya binadamu waga linakuja tu tena, wengi wakiwa hawana nadhiri ya kufanya hivyo. Na hii haijaanza leo wala jana, ni toka mwanzoni kabisa mwa maisha ya binadamu. Wewe ni Mkristo, uzao wa kwanza kabisa wa binadamu waliozaliwa na mwanamke. Mmoja wapo alimuua mwenzake kwa sababu tu ya wivu. Toka wakati huo basi roho ipo tu. Bahati mbaya sana roho hii chafu imeishi chini ya jua kwa kipindi kirefu sana. Imefika mpaka kwenye kipindi hiki ambacho binadamu hofu yao na Mungu ni ndogo sana. Imekuja mpaka kipindi hiki ambacho dhambi inatendwa hadharani. Hivyo kwa kipindi hiki ambacho binadamu wengi hawana hofu ya Mungu, kitu chochote kile kinaweza kuwa sababu ya kufanyika kwa mauaji. Na ndio maana watu siku hizi wanauana kwa vitu vidogo sana. Pesa, wivu. Umenijibu vizuri sana. Nimekumbuka siku ambayo nilikuwa na kuuliza kuhusu aina gani ya mwanamke anatakiwa kuzaa naye. Majibu yako yalikuwa ni ya kuvunja mbavu, lakini yalikuwa na ukweli mwingi sana ndani yake. Ulikuwa bado kijana mdogo, hivyo nilikuwa nataka kukupa ukweli kupitia utani. Kama ningetumia lugha iliyonyooka peke yake basi ingelikuwa ni ngumu kwa kuweza kukumbuka. Lakini si umeona hivi sasa mpaka leo hii utani wowote ule kati yangu mimi na wewe basi unakukumbusha kuhusu hilo jambo. Tukiachana nayo, ni muda mrefu umepita hujaonekana wala kusikika kwenye vyombo vya habari. Nilitarajia kwamba ungetengua maamuzi yako mapema sana, lakini haikuwa hivyo. Bado najiuliza ni lini utarejea kwenye kiti chako cha kuandika mikasa ya kusisimua kama ulivyokuwa ukiandika miaka miwili nyuma. Sikuona sababu ya kuendelea kuandika. Ni kitu kibaya sana kwa mwandishi anapokuwa amekosa sababu ya kuendelea kuandika. Sisi watu wenye vipaji waga tunafurahia na tunapenda kile ambacho tunachokifanya. Ila isipokuwa kwa mabondia pekee, mchezaji wa mpira wa miguu ukiachana na kuwa ni ajira yake, lakini pia anapenda sana kucheza mpira. Ipo hivyo kwa msanii wa muziki, mchoraji wa picha, wasimuliaji wa simulizi na hata sisi waandishi pia. Hivyo ikifika muda au ni sababu ya kufanya anachokifanya, hafurahi kile anachopenda kukifanya, basi huo unakuwa ndio mwisho wake kuendelea kukitumikia kipaji chake. Mimi nilikuwa sababu ya kuendelea kutumia wino wa kalamu yangu. Niliona kama vile kuna mambo mengi sana ambayo hayapo sawa, hivyo haitapendeza kama nitaendelea kujifungia ndani na kuandika wakati huku nje kuna jukumu la muhimu sana zaidi naweza kulifanya. Pole sana, najua maumivu ya kuacha kile ambacho unachokipenda kufanya, hasa kama ulikuwa umewekeza nguvu nyingi sana. Ni kawaida sana na uwaga inatokea sana kwenye maisha ya mwanaume. Mazungumzo yakiwa yamekolea kati ya Mark Connect na Mzee Bogozo, Christopher Butila alifyatua risasi. Risasi ikakata upepo kwa kasi na kwenda kuchimba ukuta. Christopher Butila hakuamini kama ilikuwa imemkosa Mzee Bogozo. Alimkosa kwa sababu mzee huyo aliinama kuchukua chupa ya tangawizi. Mark Connect alivuta geti kwa nguvu likaangukia. Risasi tatu zikatoka kwenye geti hilo. Walishambuliwa ghafla, hivyo cha kwanza ilikuwa ni kujikinga. Mzee Bugozo alianguka na kuteguka mguu wake. Mark Mikuta kama amemvuta kwa nguvu na kumficha nyuma ya magunia ya maharage. Baki hapa, ngoja nipambane naye. Mark Mikuta kama ameongea kwa kana funga haraka haraka kiwambo cha kuzuia sauti kwenye bastola yake. Mzee Bugozo alitikisa kichwa kuitikia huku akiwa amekunja sura yake. Maumivu kwenye mguu wake yalifanya sura yake kukunjika bila hata kupenda. Mark Mikuta kama ameshajua upande ambao mtu aliyekuwa anawashambulia alikuwa amejificha. Alisikia mpaka kwenye geti la kufungia duka hilo, kama amechungulia kidogo, anaona gari linakuja upande wake kwa kasi kweli kweli. Akanyoa bastola yake na kutupa risasi mbili kwenye upande wa dereva wa gari hilo. Kioo kilikataa kupitisha risasi hizo. Mark Mikuta akavuta na geti kwa nguvu, risasi nne zikasikia kwenye geti hilo wakati ambao gari hilo lilikuwa linapita kwa kasi. Mark Mikuta akatabasamu baada ya kuiona sura ya mtu aliyekuwa amemshambulia. Alifumba macho ili kuikumbuka vizuri sura ya mtu huyo. Kwa dakika mbili zote alisimama akiwa anakumbuka vizuri mtu huyo alivyokuwa ameuma meno yake wakati akifyatua risasi. Mzee Bugozo alishindwa kuendelea kujikaza, maumivu kwenye mguu wake alikuwa yamemzidi. Mark Mikuta alienda haraka sana kumkamata mguu, akamtizama usoni kisha aliunyosha kwa nguvu na mifupa ikasikika wakati kinakaa sawa. Mzee Bugozo alishusha pumzi baada ya mguu wake kukaa sawa. Ameondoka. Mzee Bugozo aliongea huku akiwa ametoa macho mfano mtu anayeshangaa. Sijajua, ila kama atarudi tena basi nitamuua. Hakuna haja. Ni vibaka ambao wakijaribu kuja kuniibia hapa mara kwa mara. Mzee Bugozo aliongea huku akiwa anazungusha mguu wake. Mark Mikuta akatabasamu kusikia hivyo. Yeye alijua fika tukio hilo lilikuwa ni kwa ajili yake. Hakuna kibaka ambaye angeweza kuja kuiba na bastola yenye kiwango kabisa cha kuzuia sauti. Tena anatumia gari kama ile ambalo vioo vyake havipitishi risasi. Unatakiwa kuwa na mlinzi hivi sasa mzee, kwa sababu wanahisi kwamba una pesa nyingi wanazitaka. Nitalifunga hili duka na kupumzika tu, watanitoa roho watu. Sawa, kuna mahali nataka kufika hivi sasa, nitarejea kesho kuja kukujulia hali yako inaendeleaje. Mark, mimi ni mtu mbaya pekee ambaye unanijua kwa muda mrefu sana na wala hata hujataka kuniua. Bado najiuliza sana juu ya hili. Unaweza kunipa jibu mapema kwa sababu mimi na wewe tunaweza tusionane tena. Naomba uniambie ili siku nikifumba macho yangu moja kwa moja niwe najua sababu ya wewe kuniacha hai licha ya kujua kwamba ni aina gani ya mtu jinsi nilivyo. Mzee Bugoza kaongea na kumfanya Mark Mikuta kusimama. Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa kisha akamjibu. Kama Mwenyezi Mungu aliyekuumba aliyashuhudia yote uliyoyafanya na bado amekubariki maisha marefu. Mimi ni kiumbe wake, sina la kufanya. Kwenye macho yangu wewe ni miongoni mwa watu wema sana. Malipo ya ubaya wako utalipwa siku ya hukumu. Kama tutaonana tena basi naomba usiniulize tena swali kama hilo. Mark Mikuta akamwambia Mzee Bugozo maneno ambayo yalimtoa machozi. Mark Mikuta alikuwa ametoka kwenye duka la Mzee Bugozo. Aliingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi. Alikuwa anawahi kwenda kuchora sura ya mtu aliyekuwa amemshambulia kwa risasi. Twende upande mwingine wa simulizi. Miezi miwili na siku 6 ulikuwa ni muda kamili ambao umetimia toka kulipotokea kifo cha mtu wa 7 kati ya 10 waliotajwa kwenye makala ya watu mashuhuri na wenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania. Majina Boniface Kodibe, Steven Kitambo, Kasiana Daniel, Anna Winga Katnako, Mbasi na Tije, Alex Boso na Ephraim Dok yalikuwa ni majina yaliyozungumza sana ndani ya jiji la Zulu, lakini mwisho waliishia kuwa kimya. Taratibu kilichotokea kwa watu hao kilikuwa kinaanza kufifia midomoni mwa watu. Maneno yakabaki juu ya ndugu wa Boniface Kodibe kukataa ndugu yao kuzikwa mpaka pale mwanamke aliyempa chupa ya maji yenye sumu akamatwe. Jeshi la polisi lilikuwa linapitia wakati mgumu, kwani ndugu hao ambao ni mmoja kati ya familia yenye pesa walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu sana. Kila siku walikuwa wanafika polisi kwa siku 72 toka kilipotokea kifo cha kaka mkubwa wa familia hiyo. Asubuhi na mapema siku hiyo, IGP Murtaza Hassanari Kiganja alifika kwenye kitengo cha jeshi la polisi cha kupambana na ujambazi na matumizi haramu ya silaha SAS. SP Kajoka alikuwa na taarifa ya kuja kwa kiongozi wa jeshi la polisi. Mona alichelewa kidogo kufika kutokana na kukaa mbali. Alipofika alikuta kikao cha wilaya kikiwa kimeanza, hivyo alitakiwa kusubiri nje. Mark Miller alikuwa alivamiwa siku 4 nyuma. Ni mwendelezo wa matukio ya watu hao kuendelea kutafutwa na hilo kundi. SP Kajoka alimwambia IGP kwa anamkabidhi jarada ambalo lilikuwa na picha za watu wawili ambao walivamia nyumbani kwa Mark Miller wakiwa na silaha. Natamani tungewawekea ulinzi watu hawa, ila sasa hatujui wako wapi. Au tujaribu kuwaita waje tuwakabidhi ulinzi.
Tusijisahau kwamba watu wanaweza kununua askari wetu kwa urahisi sana. Hiyo ni ishara tosha kwamba jeshi halina askari wenye weledi. Unanifanya nijisikie vibaya sana moyoni mwangu. Yule binti ni huyo hapa. Inasemekana ameonekanika kwenye kijiji cha Gewa. Anaishi kwenye mazingira hayo hapo. Inspekta Joka alimwambia IGP Murtaza Kiganja akiwa anamuonesha nyumba aliyokuwa anaishi binti huyo. Ni mwanamke ambaye anatafutwa sana jeshi la polisi ili kuondoa kero aliyokuwa anaipata kutoka kwa familia ya Boniface Kodibe. Miezi miwili nyuma binti huyo alimkabidhi chupa ya maji aliyokuwa na sumu ya kuchukua uhai wa bilionea huyo. Anaitwa Sekela Wisdom. Huko Gewa aliwahi kuishi kuanzia alipokuwa na miaka 2 mpaka 6. Hivyo ni kama amerudi zake nyumbani, japo watu wengi hawamfahamu. Huyo akamatwa mapema sana ili tupunguze zile tabu zinazotokea pale makao makuu. Sawa kiongozi, leo usiku tutakuwa tuko kwa ajili yake. Kesho asubuhi atakuwa yuko mikononi mwa jeshi la polisi. IGP Murtaza Kiganja aliinuka kwenye kiti na kutoka huku nyuma akifuatwa na kijana wake. Alipita kwenye chumba cha data na kukuta vijana wakiwa wako busy sana nyuma ya kompyuta zao. Walisimama na kutoa heshima kwa kiongozi wao, aliwasalimia na kuwatia moyo, kisha kama ametoka akiwa anazungumza mawili matatu na ASP Kajoka. Alipotoka nje ni moja kwa moja kwenye gari yake na kuondoka kwenye ofisi hizo. ASP Kajoka alianza kupanga timu ya kwenda Gewa kumkamata Sekela Wisdom. Usiku wa siku hiyo alikuwa anatakiwa kuingia kwenye mikono ya jeshi la polisi ili ndugu wa Boniface Kodibe wakubali kumzika ndugu yao. Tukitoka hapo twende ni kwamba nyuma ya mpango wa rais kuwakataa wanti kwenye mpango wa kuwaua watu hao, alisema mwanamke imara, mwanamke ambaye moyo wake ulichoka kuona mumewe anafanya maovu kwa sababu tu ya kulinda umaarufu. Bi Zuhura Wedu alisimama kidete na kumwambia mume wake akataa hilo jambo lisifanyike tena. Wanti walipoenda kinyume na agizo la rais, Bi Zuhura Wedu alimwambia mumewe aendelee kushikilia msimamo, yatawapalia tu huko mbeleni. Ukimya wa miezi miwili toka kilipotokea kifo cha Steven Kitambo ulitoa tafsiri halisi kwamba wanti walikuwa wamekutana na mlima mrefu. Kwa kuwa wameshindwa kutimiza idadi, hivi sasa ni wakati wao sasa kuanza kupungua kwa idadi mpaka wataisha. Bi Zuhura Wedu alimwambia mumewe kwa akiwa anamfunga kifungo kimoja kilichokuwa kipo kwenye koti la suti. Hii vita ni ya chini chini, na subiri atakayeibuka nimpongeze. Anatakiwa kuongeza maombi. Watu wanaweza kushinda kwenye hii vita na hapo itakuwa ni vigumu sana kuweza kumaliza mwaka huu mmoja uliobakia. Hakuna namna watu wanaweza kushinda kwenye hii vita. Kama wangelikuwa wanaweza kushinda mpaka muda huu, wangelikuwa wameshinda tayari. Ila mpaka muda huu wanahangaika tu hapa mjini. Hautaki kujiamini hivyo. Unatakiwa kuendelea kuwa na hofu dhidi yao. Wana siri nyingi sana za kwako. Kama wataamua kuzitoa leo hii basi hakutakuwa na pa kuiweka sura yako wewe. Tayari nina kijana ndani ya Wanti ambaye anafanya kazi ya kufuta video zote za vikao ulivyokuwa unafanya na Wanti. Akifanikiwa kufuta video zote, utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Nitazungumza na TXO kama wao wameshindwa kumfikia basi awafikie wao. Tumalize hili. Rais Wedu aliongea na kumfanya mkewe uso wake kubadilika. Aliona mume wake alikuwa anataka kuharibu kila kitu. Ukifanya hivyo, Wanti watatoa siri zako. Wakitoa siri zangu, mimi nitakosa kiti cha urais. Wao watapoteza ofisi zao pia. Nitatuma jeshi wakasawazishe lile eneo lote. Upo tayari kuondoka madarakani kwa aibu kubwa kama hiyo? Kama ni sehemu ya maisha yangu basi nitaishi tu. Hakuna kurasa ya maisha yangu ambayo naweza kuiruka mimi. Rais Wedu aliongea kwa kujiamini. Maamuzi yake ni kumwambia TXO kama wafu 49 wameshindwa kumfikia basi wafikie wao. Je, rais ana mpango gani na maisha ya TXO kutaka kumtuma akafanye hiyo kazi? Basi tuishie hapa msikilizaji, fupi tamu ndefu inakera kwenye sehemu hii hapa ya 6. Tuko pamoja tena kwenye sehemu ya 7 ya msimu wa pili ndani ya SMX App na kuna ipata moja kwa moja au WhatsApp 0677062012. Lakini pia pande za YouTube channel ya Simulizi Mix, kisha subscribe kuendelea kupata burudani ya simulizi tamu kweli kweli. Watatu wa mwisho. Tukutane katika sehemu ya 7 ya msimu wa pili kujua nini kiliendelea.